Karibu tena mtazamaji, na shukrani kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukisonga mbele ni tuzamie hili ambapo viongozi wa kanisa eneo la Kajiado ya Kati wamekashifu matukio ya mili kufukuliwa katika eneo la Shakahola. Viongozi hao wametoa changamoto kwa viongozi wa taifa kuwa makini na kuchunguza tukio hilo ili kuokoa wananchi zaidi.
Bwana, tumetakaza ground hii kwa sababu ya kazi yako. Mungu.
Ya maana sana kwetu.
Amu meeta aitoki naitoki agiroo ninye toonkiasin ang' pookin.
Ningependa pia nichukue nafasi hii kukemea mambo ambayo tumeona katika ule sehemu za pwani, mchungaji Badia akiupotosha waumini na kuambia wajifunge ili wakufe, na yeye mwenyewe hafanyi hivyo. Tungesema huyo ni mchungaji aliyepotoka, ana mafundisho iliyo ambayo imetokana nje ya Biblia, na ningeomba tusimfuate huyo.
Na ningependa tu kushutumu yale mambo tumeona pale kule Coast imetendeka. Hiyo inaharibu jina la kanisa. Tumekuwa na wachungaji ambao wanapoteza watu na mahubiri na mafundisho kama yale tunalaani kabisa, na hiyo hairuhusiwi.
Nachukua nafasi hii kwa sababu ya ule mchungaji wa Kilifi ambayo amepotosha watu, amepotosha watu wetu, wamama, wazee, vijana. Hiyo ni kinyume na Biblia ya kwamba watu wanakufa, wanaambiwa tufunga mpaka tukufe. Ingekuwa ni yeye angetangulia badala ya watu ambao anaongoza.
Na kando na hayo, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya utarejea